Kila lenye mwanzo basi halikosi mwisho, lakini kila safari iliyoanza lazima itakuwa na mwisho wake. Hatimaye nyota na kipenzi cha mashabiki, nyota ambaye alionyesha uhai ndani ya Simba Sports Club, nyota aliyetamba Tanzania, nyota aliyetamba akiwa AFCON na Congo DRC, nyota ambaye ataishi kukumbukwa miongoni mwa mabeki bora kuwahi kucheza ligi kuu ya Tanzania bara, nyota ambaye ameitangaza vyema Simba Sports Club kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia nyota ambaye ameitangaza Tanzania akiwa anaitumikia Simba Sports Club, Henock Inonga Baka Varane. Safari yake ya kuitumikia Simba Sports Club takriban miaka mitatu akiwa Tanzania haijafua dafu, kwa maana ameondoka bila kombe lolote la ligi kuu Tanzania bara. Ameikuta Young Africans ambayo imejipata katika kiwango bora, misimu yote mitatu imechukua kombe Inonga akiwa na Simba Sports Club, lakini hiyo haiondoi uhalisia kwamba alikuwa ni miongoni mwa mabeki bora sana mpaka pale alipokuja kuona ni wakati wa kuondoka Simba, na Wakongo hawanaga jambo. Kuna wakati nafika wanaamua kufanya maamuzi magumu kwa ajili ya pesa. Kumbuka bado alikuwa na mkataba mwaka mmoja, lakini haina budi kuondoka. Alionyesha dalili mapema, alionyesha kila aina ya rangi za kuondoka ndani ya Simba Sports Club, na mwisho wa siku akatengeneza kutokukubalika mbele ya mashabiki wa Simba, kutokumpenda mashabiki wa Simba, pamoja wanajua uwezo na ubora wake, baada ya kuwa anafanya matukio ambayo yalionyesha kwamba ni mchezaji asiye tayari tena kuwatumikia Simba, na sasa ni bye bye Henock Inonga Baka Varane. Habari za uhakika ni kwamba Inonga ameondoka nchini Tanzania kuelekea nchini Ufaransa ambako inaelezwa amepata dili huko. Ameondoka alfajiri na familia yake yote pamoja na vitu ambavyo alikuwa navyo hapa Tanzania. Sijapata wapi anaelekea, lakini ukweli ni kwamba timu aliyoipata ni Ufaransa, ndiko ambako anakwenda kukita kambi na amekabidhi kila kitu cha Simba Sports Club. Beki huyo raia wa Kongo alishaonyesha wazi toka awali akihitaji kuondoka, kwani alikuwa akionyesha baadhi ya kila dalili, na sasa kijana mtanashati, mimi namtakia kila laheri huko aendako, kwani aliweza kuitangaza vyema nchi yetu ya Tanzania kupitia Simba Sports Club na michuano ya kimataifa. Karibu tena nchini beki wa mpira, hapa ni nyumbani na Tanzania ni kwenu. Karibu Tanzania, ni nchi yenye amani, yenye upendo wa dhati. Simba Sports Club bila Inonga ilikuwepo na itaendelea kuwepo bila Henock Inonga Baka Varane. Safari ya Inonga ndani ya Simba Sports Club imeishia hapo, na msimu huu umekuwa mwisho wake wa kuitumikia Simba Sports Club. Licha kuwa na mkataba bado wa mwaka mmoja kuendelea kuitumikia Simba hadi 2025, lakini safari yake kwa sasa imeishia hapo. Viongozi wamekubali kumpa kila baraka aende akatafute changamoto sehemu nyingine. Je, nini maoni yako kuondoka kwa Henock Inonga Baka Varane ndani ya Simba Sports Club? Atakwenda kuacha pengo ama atakwenda kutengeneza safari nyingine ya mtu mwingine kuonesha kitu kilicho bora zaidi?